Kwa wema wake wote aliyotufanyia. Tulikuwa na baba yetu akiwa mbali, amekuwa mbali peke yake, hatuko karibu, tunamwombea tu, tunamwombea tu, tunamwombea tu, lakini Bwana amemleta mbele yetu huyo hapa. Pamoja na yote, lakini huyu hapa mbele ya macho yetu. Tunamshukuru Mungu aliyemfikisha nyumbani leo. Kwa hiyo tunamshukuru tu Mungu. Tumshukuru Mungu kwa wema wake. Nyumbani kutakuwa na ibada fupi. Kwa hiyo hapa hatutasoma neno la Mungu kwa sababu ya kuokoa muda. Na watu wengi sana wako hapa na wako nyumbani wenye shauku kubwa sana kumwona, na pia tunajua amechoka. Amechoka yeye na Michael. Michael yuko hapa. Tunamtukuza Mungu. Tunawashukuru ninyi watumishi wa Mungu mliotusaidia hapa KIA, na kutusaidia Moses sote mpaka tunaweza kutoka hapa. Tuombe basi. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, ambaye tunajua kwa hakika unatupenda, unatujali watoto wako, unatuthamini. Mapenzi yako ni haya yaliyoko mbele yetu, kwamba umempumzisha mama yetu. Ni haki yako kufanya hivyo, lakini unajua kwamba sisi tunahitaji faraja, kwa kuwa Mungu tunajua tulimpenda sana, na baba yetu pia Mungu, pamoja na ndugu yetu Michael na Makarios pale alipo, wote tunahitaji faraja na kanisa lako. Ee Mungu, utukufu wako udhihirishwe katika jambo hili, kwamba tutakupa utukufu, tutakuabudu, tutatua nguvu wala hatutajikwaa. Sasa Baba, tunajiweka mikononi mwako kutoka hapa kuelekea nyumbani. Tunaomba neema yako itufunike sote. Funike mtumishi wako, mhuishe mtumishi wako, mjaze faraja, akuone wewe. Anapoona tena watu wa nyumbani wanaomkimbilia, apokee faraja yako. Mungu asikie uwepo wako kwamba uko pamoja naye, na sisi sote hivyo tu, kwamba sisi ni wajumbe wako.
Basi tufunike macho yetu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu. Hakika Mungu wetu, wewe ni Baba. Tumekuona wewe katika jambo hili tangu mwanzo hadi sasa. Asante Bwana kwa ulinzi wako. Tunakushukuru kwa utoaji wako. Tunakushukuru kwa kuwatunza watu wako. Asante kwa ajili ya watumishi wako, baba yetu askofu pamoja na familia yake, na kwamba Bwana umeendelea kumshika kwa mkono wako. Asante Bwana kwa kumfikisha tena katika nyumba yake. Tunakushukuru Jehova. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko katikati yetu sasa. Tunaomba uwepo wako kamfunike, ili ya kwamba Bwana kila jambo litakalotendeka mahali hapa Bwana likawe kati yetu. Tunaalika uwepo wako mahali hapo ukatawale. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tukae.
Arusha, Baba Askofu Daktari Stanley Hotay, na kwa niaba ya makamu wake Baba Askofu Isaac Amani, na kwa niaba ya kanisa la Arusha, nasimama hapa kusema pole kwa kuondokewa na mpendwa mama yetu baada ya kupata changamoto ya afya katika mwili wake. Tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nawe na kusafirisha kutoka India pamoja na kijana na kukufikisha nyumbani salama. Sisi wa kanisa la Arusha, kama Paulo alivyosema, shukuruni kwa kila jambo. Tunamshukuru Mungu sana ambaye amekulinda, amekuongoza na kufika nyumbani salama. Katika Injili ya Yohana mlango ule wa 14 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Yesu alisema maneno haya kwa kifupi: msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu makao yako ya kutosha, kama sivyo ningaliwaambia. Na akawaambia anakwenda kuandaa mahali na atarudi kutukaribisha, ili mahali yeye alipo na sisi tuwepo pia. Kufadhaika moyoni ni kuwa na wasiwasi na mashaka kama kuna mmoja wa familia yako au mmoja mpendwa wako ambaye hujui mahali alipo, moyo unafadhaika, unakuwa na mashaka na wasiwasi. Lakini mpendwa Baba Askofu Sossi, katibu mkuu wetu wa kanisa la Arusha, unafahamu mama yetu alipo, sababu ahadi za Mungu ni za kweli. Alisema atakwenda, atarudi kutuchukua. Na uzuri wa Mungu wetu katika itifaki yake, pale ambapo yeye yupo na wale walio wake watakuwa pamoja naye pia, tofauti na sisi wa duniani. Maaskofu wakae kule, wengine wakae kule, yeye anasema pale alipo na sisi tutakuwa pia. Kwa hiyo mama yetu yuko salama. Kwa hiyo mpendwa Baba Askofu, moyo wako Kumwachie Yesu autulize na familia kwa ujumla. Ndugu zangu wa kanisa la Arusha, poleni sana, poleni sisi sote, na Mungu tunamkabidhi yote yaliyotokea na yaliyoko mbele yetu ili mwenyewe ayaratibishe vizuri. Asanteni sana.
Asante, asante baba yetu Askofu Masangwa. Na sasa nimlete kwa niaba ya CPCT Askofu Muna.
Ndugu zangu, nianze kwa kuwasalimu katika jina la Yesu. Baba Askofu Orosos, mwenyekiti wetu wa CPCT mkoa wa Arusha, lakini ni baba wa imani kwa wengi. Kusanyiko hili linawakilisha tu sehemu ndogo ya watu wa Arusha ambao wameguswa na habari hii. Tangu siku ninapokea meseji yako nilikuwa Dodoma kule Kongwa kwa kazi ya umisheni, lakini muda mchache tukaona kwamba watu wengi wamepata habari. Na sisi wana CPCT, huu ni msiba wetu, na tumekuwa tukifikiria sana hali yako. Tumejaribu sana kuwasiliana hata ulipokuwa India, lakini kwa ajili ya mawasiliano hatukuweza kufanikiwa. Lakini siku zote tumekuwa tukiomba Mungu sana, tukimwombea mama na hata kukuombea wewe, kwa sababu tunajua hali ya ugeni na changamoto uliopitia ya kiafya kwa kweli ilihitaji kutiwa nguvu na Mungu. Tumeona tushirikiane na ndugu zetu wa Betheli pamoja na TAG kuthibitisha tu kwamba huu msiba ni wetu pamoja, lakini kukuonyesha kwamba hauko peke yako mzee, tuko pamoja na wewe na tutasimama katika hili mpaka tutakapoona mama yetu amehifadhiwa. Na furaha yetu ni kuona tu unatiwa nguvu, na ndio maombi yetu na hamu yetu. Sisi ni ndugu zako, ni watumishi wenzako. Najua ni hali ngumu, lakini ukiwa na watu wanakutia moyo ni baraka kubwa sana. Hata nilipowaona watumishi mbalimbali pale airport nilisema ni heri, kwa sababu mzee wetu anapoingia tu kukanyaga akakutana na watu atajua, nilifikiri peke yangu, kumbe niko na watu wengi. Hiyo ndio inayotufanya sisi kuwa karibu na wewe. Tunataka kuhakikisha kwamba hauko peke yako. Bwana akufariji kabisa. Sipendi kurudia neno, lakini nimeguswa tu moyoni na nikaona Bishop Masangwa pia amelisema lile wa Thesalonike sura ya 5. Unajua sisi watu wa Mungu hatusomi Biblia tu kama habari fulani. Tunaamini neno hili ni roho na neno hili ni faraja inayozidi faraja zote. Inasema sura ya 5 mstari wa 18, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Bwana akutulize, Bwana akufariji, lakini shukuru Bwana maana umejitahidi kadiri ulivyoweza kupambana, lakini ikifika mahali ni vizuri kusema jina la Bwana libarikiwe. Mungu awabariki nyote na Mungu akubariki wewe pamoja na watoto na ndugu kwa jumla. Amen. Asante sana.
Asante sana Baba Askofu na makamu mwenyekiti wa CPCT.
Tunashukuru sana kwa salamu za baba zetu au maaskofu wetu ambao wamewakilisha watumishi wa Mungu kwa neno la faraja jioni hii ya leo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Hakika tunajua umbali wa safari na uzito wa jambo ambalo baba yetu tumekabiliana nalo. Usimpe nafasi leo kuzungumza, sio busara. Wacha atulie, atafakari faraja ya watu wa Mungu. Amina. Hey, Askofu Laizer, naomba uje utuahirishie ibada hii.
Bwana asifiwe. Naomba tusimame. Hebu tuinue mikono yetu miwili juu. Nilikuwa nasikia tu rohoni neno linalosema Bwana aende naye kuanza safari hii mpya anayoanza. Sawa sawa neno la Mungu la Kutoka 33:14, ampe raha. Mungu akampe raha. Kuna mambo ambayo sio marahisi, ni kama hivi, lakini kwa Mungu inawezekana kwa maombi yako. Hebu tuombe wote na tunyoshe mikono kwake. Mungu wa mbinguni, hilo neno la Kutoka ulilomwambia Musa ya kwamba alitaka kuona utukufu wako, ukamwambia okay, nitaenda pamoja na wewe, uso wangu kwa safari hii nyingine itaenda pamoja nawe, na mimi nitakupa raha. Oh my Lord, my God. Ila kabisa kana maana kwa jina la Yesu Kristo, uende na baba yetu kampe raha. Hii safari ni mpya anayoianza hatua hii ni mpya Bwana, hii njia hajaipita tena. E Bwana, na watoto na kanisa, hii ni njia nyingine. Kama ulivyoenda na Musa, nenda naye, tangulia mbele yake na umpe raha katika kila kona ya maisha atakayopita kuanzia sasa. Oh, kama kuna mlima sawazisha, kama kuna bonde lijaze. E Bwana, kama kuna mawe ondoa, umpe raha ya maisha. Raha tunayoiomba ni raha ya ndani ya nafsi yake. E Bwana, hata kama nje anaonekana kama kuna huzuni fulani, lakini ndani ya moyo wake pate raha ya kwamba Mungu umetenda maajabu, na ya kwamba Mungu tunashangaa matendo kama haya. Na mbinguni ni kuzuri, paradiso ni kutamu kama nini. Na Bwana mfalme amani, mjaze raha mtumishi wako. Kanisa la TAG Arusha, Betheli pale wape raha. Wote TAG, majimbo yote, kanda hii yote, Tanzania na outside the country, wape raha. My Lord, my Jesus, Arusha, kanisa la Arusha, kanisa la Arusha likapate raha. Nena nasi Bwana, tangulia wote walioonekana wakija katika boma hili toka jambo hili lilipotokea, wape raha in the mighty name of Jesus. Baba, tunasimama kinyume na yule adui shetani ambaye ni mshirika namba moja mwaminifu lakini mharibifu, katika jina la Yesu. Oh, moto moto pande zote. Hebu sema fire, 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 fire kwa jina la Yesu. Fire kila mahali, roho zote za kuzimu, roho ya huzuni, matengano, mawazo mabaya juu ya familia hii, juu ya baba yetu, juu ya kanisa la Arusha, juu ya TAG na juu ya makanisa mengine CPCT, warabosa kanasa, kwa jina la Yesu. Wewe adui, toa mikono yako. Baba, tunakushukuru kwa siku ya leo na uongozi wote, mpe neema yako, nasi tunapotoka tangulia nyumbani salama. Mambo yote yaliyosalia tunaweka kila mmoja mikononi mwako, hatua kwa hatua. Wako malaika wanaochukua nafasi na wanaopeana zamu baada ya zamu. Tunaomba Bwana, kila malaika asimame nafasi yake, kila mtu aliye na nafasi asimame nafasi yake. Mambo yote ya sasa hata mwisho tunakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen. God bless you.
Amen, amen sana. Tumpe Mungu utukufu wake. Hayo tu ni makofi ya ibada. Tumpe Mungu makofi ya ibada. Ni Mungu. Yeye ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu tu. Anastahili utukufu na sifa na ibada.
Asante sana, naomba tukae.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani kwa kuharibu ratiba kidogo, nilikuwa na maneno machache nimeandika hapa. Nilikuwa nasikia kwa mbali kwamba kwa nia njema watu walikuwa wanasema kujikaza, tujikaze. Nilikuwa nataka kusema kwamba kuwakumbusha kwamba mama alikuwa mtu wa kufanya vitu 100%, kama mnakumbuka. Na hata kwenye maumivu mengi muda alikuwa anatuchekesha, tulikuwa tunapata muda wa kucheka na kufurahia. Maumivu akizidi analia na tunamsindikiza. Nilikuwa nataka kusema tu kwamba ukijisikia kulia, lia. Ukijisikia furaha, ukimkumbuka, cheka. Yote ni sawa na vyote ni utukufu. Na kulia hata ni utukufu zaidi, kwa sababu machozi ya moyoni siku zote ni ukweli. Tunalia kwa sababu ya alivyokuwa mtu muhimu kwa maisha yetu. Hapo nataka tu kuambia hayo. Na alipokuwa anaumwa kulikuwa na mtu alimnunulia kanga nzuri. Ilikuwa imeandikwa mama ni nambari 1. Na nilikuwa namwambia kumtia moyo, nilikuwa nasema mama, na yeye alikuwa anasema nambari 1. Kwa hivyo tunapoendelea kumsindikiza, naomba mseme nami, nikisema mama mseme nambari 1. Mama! Mama! Mama!
Nambari 1.